Bwana, gazeti la Mwananchi
Gazeti Mwananchi leo
wao wameandika makali ya internet.
ndio
Sawa, makali internet.
ya internet
Watumiaji waendelea kusota, wataalamu wasema changamoto itapata ufumbuzi hadi siku 9 kuanzia leo. Kaunta benki za Afrika wateja TCRA yasema bado inapambana sababu mtandao wa Tigo kuwa na ahueni za tajwa ndani ya gazeti hili la Mwananchi.
Na Mwananchi.
Sawa
Kwa hiyo mzigo bado, hali ntete.
Limuona Mheshimiwa Nape Nnauye amesema sio Tanzania pekee ambayo imeathirika.
Nimepata
Imeathirika nchi 10.
Ametaja pale nchi ambazo zimeingia kwenye janga, lakini hii kwetu ni darasa.
Mm. Mm.
Yaani unajua kwa nchi ambavyo sasa hivi zinategemea uchumi wake. Unajua uchumi umehamia kwenye mtandao.
mtandao
Tuna uchumi wa kidigitali sasa hivi.
Mm.
Sasa ikitokea kuna hitilafu kama hii, mkaketi siku zote hizi hamna internet, maanake hii tatizo hili.
Na of course internet imeathiri nchi zaidi ya 11. Na sisi hatutumii satellite, tunatumia hiyo internet ya cable. Hizo waya ambazo ndo
Kogole.
zimepata hiyo athari. Kwa hiyo ni nchi zaidi ya 11. Ulikuwa unasema hapo, wewe mtazamo wako unaona ni nini?
Kwenye hili.
Yaani kwenye mtazamo wako kwenye hili. Sababu ukiangalia kweli imeathiri pakubwa tu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mambo mengi yanafanyika, ina matumizi makubwa sana kwenye taasisi nyingi sana. Kuja kwenye masuala mabenki, mitandao ya simu, watu biashara zimesimama kwa sababu kuna kutegemeana. Vyombo vya habari wengi unakuta wamestuck. Unakuta kuna unataka kupata labda urushe habari live imetokea eneo fulani, imekuwa ni changamoto kwa siku hizi kadhaa kwenda live kutokana na hiyo changamoto ya internet.
Inaleta shida.
Sasa wewe kwa mtazamo wako,
Unajua tumechelewa kimsingi, mimi naweza kusema hivyo. Lakini
tulitakiwa tuwe wapi?
unapo anzisha jambo fulani, kwa mfano, lazima utengeneze mbadala wa lile jambo.
Mm.
Yaani hata kama sio leo, lakini unajua kabisa siku moja jambo hili likikwama, mbadala wake ni huu hapa.
Mm. Mm.
Jambo litaendelea kutembea. Lakini kama hakuna mbadala, maana yake unasema siku moja likikwama, basi nakwama kabisa. Yaani sionekani tena, nakuwa nimekwama mpaka pale ambapo tutakuwa tumeweka mambo sawa. Sasa kwenye hili maana yake ni nini? Sisi kama nchi hatukupaswa kutegemea huo mkongo tu, wanasema mkongo wa taifa, wa zile nyaya ambazo zimepita baharini kule, kwamba hii ndio internet yetu sisi tu, yani hii tunasema alpha na omega.
na Omega.
Sasa hii ni tatizo. Yaani lazima tungekuwa tuna njia mbadala zingine kwamba ikitokea kuna hitilafu hii tumejiandaaje? Tuna satellite ambayo tumeiweka kando. Ikitokea basi tunatumia satellite wakati tunatatua tatizo hili, ama tulitegemea kufa na kupona ndo hapo hapo.
Though kwamba satellite pia ina changamoto zaidi kuliko
Sasa hiyo ndo tunasema mbadala. Wakati tumepata dhoruba hii, tutatumia hii kwa muda,
yani mawasiliano ya satellite yana mapungufu mengi kuliko hiyo matumizi ya cable.
lakini mbadala unakuwepo. Yaani mimi ninachokizungumza ni mbadala.
Mm. Mm.
Huwezi ukaishi pasipokuwa na mbadala. Yaani wewe ukiishi hivyo, sisi tutakuwa tunaishi ni maisha ya aina gani?
Yaani pamoja na mapungufu ya satellite, lakini angalau kungekuwa kuna kwamba tunaona sasa hivi jamani tunatumia internet ya satellite badala ya waya ama cable ambayo ipo ardhini huko baharini, sijui imeleta itilafu. Wakati wanaendelea kupambana, sisi tunaendelea kutumia hiyo ya anga ambayo pamoja na kwamba ipo changamoto, lakini unakuja unamwambia mtu, lakini anaona kabisa chakula kinaenda kuliko kukosekana kabisa na mambo yakawa yametuama.
Sasa tuko hapa.
Sababu taasisi kama ulivyosema mwenyekiti, nyingi sasa zimeanza kutoa taarifa, ni kama tumerudi kwenye analog tena. Malipo yameshaanza kufanyika kwenye makaratasi. Unaona kama hivyo benki tena hakuna ATM zinazofanya kazi, wanaenda tena mpaka ndani counter. Kwa hiyo sasa hivi zimejaa kama kawaida, nyomi ya watu kama mabenki yalivyokuwa zamani, makaratasi tena uende kudraw uandike makaratasi. Kwa hiyo zimeshakuwa kumbukumbu za namna hiyo tena, kwa sababu internet imekuwa kila kitu. Ukija kwenye malipo ya masuala ya umeme, si maji, nimeona mamlaka nyingi zinasema sasa hivi tena namba zile za control number hazifanyi kazi, ufike katika ofisi za malipo, na kitu ambacho kilikuwa kimesharahisisha na watu wengi wakawa wanalimbikiziwa bili, ni kwa sababu pia walikuwa wanashindwa kwenda, yani muda wa kwenda mtu aende sijui Duwasa aende si wapi akaanze kulipia, anaona muda ni ngoja ifike hata miezi mitatu.
Internet.
Sasa ndio unakuta anaanza kuja kukatiwa huduma ya maji, kwa Kwa hiyo lakini ingekuwa kama mtandao ambao unavyofanya, anatoa control number, analipa, mambo yanaendelea.
Na hapa mimi nawaambia kwenye changamoto hizi siku kadhaa ambazo tuko nazo, tukija kuimarika inawezekana kuna kaupigaji pia katatokea hapo katikati. Sababu kuna makusanyo ya fedha yanatumika kwa njia ya digitali.
Cha nini? Ya analog sasa hivi, sasa amehamia analog sasa.
Leo sasa tuko kwenye mkono.
Kwenye mkono.
Kuna kaupigaji kingine katatokea. Yaani kafurusa kingine, yani kwa watu ambao sio waaminifu katatokea hapo.
Kila mahali panatikisika MJ. Kila mahali mpaka wakusanya mapato. Maana mashine zile unatoaje sasa? Zinatumia internet.
Yaani ni kweli nchi 11.
Internet hakuna.
Lakini kweli hii ndio ilikuwa alfa na omega. Yaani sisi bado hapa si ndio mwisho. Yaani hapa si ndio mwisho. Sasa limetokea. Anyway, shule hii tumeipata. Tujipange katika namna nyingine tena. Tatizo likitokea basi tujue tunakimbilia wapi. Bwana, panga lilivyofyeka vigogo Chadema, ukurasa wa 6. Shaanza kutoa Mwananchi hawa.
Panga limeshafanya kazi yake.
Panga lilivyofyeka vigogo Chadema. Lakini Ulega atangaza R4 za mageuzi mifugo na uvuvi, ukurasa ni wa 2. Lakini makali ya internet tumekushaipitia. Bwana, siku ya familia wameandika hapa, gazeti la Mwananchi, ukatili, malezi duni, migogoro ya ndoa ni janga. Sawa eh? Ukatili, malezi duni, migogoro ya ndoa janga. Lakini kuna habari nyingine hapa, Rais Samia ataja mambo matatu matumizi ya nishati safi, ukurasa ule wa 5. Uzembe ulioua watu 7 ajalini, gazeti la Mwananchi. Bwana, Zanzibar Leo wao wameandika Dkt. Mwinyi asema uhusiano Zanzibar Komoro ni maalum.
Okay.
Sawa eh? Lakini bango la matangazo la anguka la ua 12 la jeruhi 60. Yale mabango ambayo huwa mnayatazama tazama na kukaa chini kwa maana ya kuketi kwenye kivuli chake pale unapumzika.
Hiyo unapumzika pale.
Sasa kuna bango limeporomoka limeua 12 limejeruhi 60.
Hilo lilikuwa kubwa sana hilo. Alafu lipo kwenye eneo ambalo watu wanaamua kwenda kufanya shughuli zao. Ni sawa sana ile la wajenzi iliyodondokaga kipindi kile. Ile unajua kama madhara makubwa sana. Na toka limeanguka mpaka leo halijawahi kunyanyuliwa tena.
Liko pale pale.
Liko vile vile. Billboard kubwa sana hiyo.
Bwana, nishati safi kwa kuamua wanawake kiuchumi ni kauli ya Dr. Samia, ukurasa ni ule wa pili ndani ya gazeti hili la Zanzibar Leo, sawa eh? Lakini kuna habari nyingine hapa ikimhusu Rais Dr. Mwinyi. Habari imeambatana na habari kubwa ya uhusiano Zanzibar Komoro ni maalum, na wanaandika hapa Dr. Mwinyi mgeni rasmi mkutano wa masuala ya anga. Habari iko ukurasa ule wa 3. Bwana Uhuru,
Ukweli daima.
Rais Samia aunguruma Ufaransa. Rais Samia aunguruma
Ufaransa.
ni katika mkutano wa dunia wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, asema ni ajenda ya Afrika katika kuleta maendeleo, itasaidia kukuza uchumi, kuepuka uchafuzi wa mazingira, ukurasa ni ule wa pili. Lakini kizimbani, tuhuma kulala kula hotelini bila malipo, na alikuwa anadaiwa karibu milioni 21.
Nimeiona. Maki hapo unajiuliza yani kwamba kwanza
Mwamba alikuwa anakwenda nalala, anapiga na msosi, anafuata mihanyo yake, akirudi msosi analala, milioni 21.
Hatari sana.
Anafuata mihanyo au alikuwepo hapo hapo muda wote?
Kwa hiyo alikuwa anazunguka humo humo, ni kulala na kula.
Yupo si ni kama umeenda vacation.
No.
Kwa hiyo pale baada ya siku kadhaa mtanipa bili yangu, ni clear bill.
Pesa una unaamua. Au alikuwa anatafuta tu sababu ya kuelekea Segerea. Inawezekana labda maisha ya mtaani nayo pia alikuwa yamemchosha.
Kwenye hoteli na ni haina prepaid.
Hoteli nyingi mtu wanaamini kwamba mtu anaenda hotelini ni mtu ambaye sio tu ako na pesa, yani ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye sio kama unavyotoka hapo unasema naenda lodge.
Ako na pesa tu.
Unajua kuna lodge,
Kuna guest
kuna guest,
Kuna guest.
na kuna hoteli.
Yes. So mtu sasa sio mtu anaye sio kama mtu anaenda guest.
kuna tofauti kidogo hapo.
Guest utalipa.
Pay first.
Utalipa kabla kwa sababu unaweza ukaondoka muda wote, lakini mtu ambaye anaenda hotelini kwanza wanaamini kwamba
Yaani guest bwana tulipe.
Yeah.
ni mtu ambaye ni yani Wewe mpaka unafikia hapo tayari unajua kabisa uko pale kwa sababu gani, na unakuta mtu labda yuko pale kwa, ukiangalia na hadhi ya hoteli, yes, yuko mtu hapo kwa ajili labda ya masuala yake ya kibiashara na vitu kama hivyo na nini.
Na huduma zote unaletewa hapo unazotaka. Mteja wetu unahitaji nini? Internet yetu hii hapa.
Na wenzetu tunajua kwenye hoteli hizi kubwa, manake ukiingia pale unaandika labda kama utakuwepo kwa siku 5.
Yes.
Nitakuwa hapa kwa siku 5 ili kusiwe kuna booking nyingine.
Na wanaweza wasikuulize, usiandike pia, lakini wakati umelala kabla haijafika muda labda utapigiwa simu, utaulizwa labda upo leo, utajibu labda nipo.
Nipo.
Kwa hiyo okay, sawa.
Chumba chako kinaendelea kuwepo hapa.
Endelea kusoma.
Na huduma nyingine unaendelea kuzipata.
Au unaendelea kuzipata.
Breakfast, lunch, dinner.
Ya maana unaendelea kupata kila kitu.
Internet yao unatumia.
Yes, internet yao unatumia.
Hapo mwenyewe sasa ndo unaenda kabisa uko na laptop chako kama unajifanya kama ofisa fulani hivi, umeamua kupiga vacation moja hivi, shughuli zako
Sasa inawezekana
Hapo ukaingia
zifanyike hotelini.
mwamba labda aliona
pale, mbona kama internet iko chini kidogo?
Bwana, na kipindi hiki, na kipindi hiki wasumbue sana.
Kuna mambo nataka nifanye. Internet kidogo nataka nifanye mambo ya na nini hapa kidogo.
na unawasumbua.
Au usumbufu kama wote.
Usumbua kweli.
Mi mteja.
Wakati nasubiri vitu vyangu hapo vifunguke, hebu naomba chai kidogo hapa.
Au alienda kuutishia umaskini. Maana hoteli alikuwa ameenda kulala sio mchezo.
Sasa mimi siendi hotelini.
Wewe unaenda wapi?
Mimi naagiza meli kutoka Japani.
Unautishia umaskini kidogo.
Mzigo uje kabisa meli ya kwangu binafsi.
Unaishi mule.
Meli moja hivi ya private hivi. Kama ya B54 hivi. Alafu naambia bwana ileteni hiyo.
Ukitoka hapa unapelekwa mahakamani.